28 verse 6.
Isaya 28.
He says, for a spirit of judgment to him who is sitting in judgment, and for might and for strength to those turning back the battle to the gate.
Na kuwa roho ya hukumu kwa wale wanaoketi katika kuhukumu, na nguvu kwa wale wanaogeuza vita malangoni.
Somebody say might and strength to those who are turning the battle to the gates.
Tusema nguvu kwa wale wanaogeuza vita langoni.
So battles are won at the gates.
Vita vinashinda, unavishinda langoni.
Are you listening to me?
Unasikia?
Because God wants to fight the battles alongside you.
Mungu anataka pigana vita kando yako.
He becomes your might and your strength
Ndiye anakuwa nguvu zako na uwezo wako katika watu wa vita.
in time of battle. When you are going through challenges, you need to align with him spiritually.
Unapopitia changamoto, ujiweke sambamba naye kiroho,
And he will fight alongside you.
atapigana pamoja nawe.
Because he fights alongside those willing to fight the enemy, and he will encourage them.
Yu tayari kupigana pamoja na wale ambao wanapigana na adui, anawatia moyo kufanya hivyo, atawatia nguvu
He will strengthen them and equip them for battle.
na awape silaha zinazostahili hivyo vita.
Psalms 114 verse 1.
Zaburi 114 mstari wa kwanza.
The Bible says, "Blessed be the Lord my strength, who teaches my hands to war and my fingers to fight."
Ahimidiwe Bwana ambaye hufundisha mikono yangu kupigana na vidole vyangu kushinda vita.
May he be your strength in time of weariness.
Bwana akuwe nguvu zako wakati,
Say, may he be your strength in time of weariness.
akuwe nguvu zako wakati wa umeoka.
Some of us are battle worn. We are tired of war.
Baadhi yetu tumechoka, tumezimia katika vita,
But I came here to encourage you by the strength of the Almighty.
lakini nimekuja nikutie moyo kwa nguvu za Mungu.
So don't give up. I say don't give up.
Usikate tamaa, usikate tamaa, endelea na vita, endelea kusukuma, usirudi nyuma.
Keep fighting. Keep pressing on. No backing up. We are pressing on until we see the victory.
Tunaenda mbele mpaka tuone ushindi, tunasukuma mbele.
Shout, we are pressing on. Shout hallelujah.
Haleluya!
Because he will train his warriors to fight.
Atawafundisha wana vita vita vya kupigana.
2 Samuel 22 verse 32.
Samueli wa pili 22:32.
22. He says, for who is God save our Lord?
Mungu ndiye nani isipokuwa Bwana wetu?
And who is our rock, who is a rock save our God?
Mwamba ni nani isipokuwa Mungu wetu?
God is my strength and power.
Bwana ndiye nguvu zangu na uwezo,
He makes my way perfect.
huikamilisha njia yangu,
May he make your way perfect.
akaikamilisha njia yako.
May he be your power.
Awe nguvu zako, awe nguvu zako.
May he be your strength. Verse 34, he says, he makes my feet like hinds feet
Ufanye miguu yangu kama miguu ya kulungu,
and setteth me upon my high places.
na kuniweka mahali pangu pa juu.
He teaches my hands to war, so that a bar of steel is broken by mine arms.
Hufundisha mikono yangu kupigana, ili kwamba uta wa chuma unavunjwa kwa mikono yangu.
God will humiliate your enemies
Mungu ataaibisha adui zako kwa kukufundisha vita.
by teaching you to fight. Shout hallelujah.
Sema haleluya.
This afternoon, your enemies must be under your feet.
Mchana wa leo adui zako wawe chini ya miguu yako.
You've been given power to subdue.
Unapewa nguvu za kutiisha, umepewa nguvu za kutiisha,
I say you've been given power to conquer. You've been given power to overcome.
umepewa nguvu za kutiisha na kushinda kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Somebody shout, I'm a vicious warrior.
Sema mimi ni mwenye vita mkali,
I didn't hear you shout, I am a vicious warrior.
mimi ni mwana vita mkali,
Nothing will defeat me.
hamna jambo litanishinda,
The gates of hell cannot defeat me.
malango ya kuzimu hayatanishinda katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Every slander against your life, every false accusation, every evil speech, they have said all kinds of negative things.
Kila mashtaka, kila mashtaka, kila maneno wamenena juu yako, nataka ujue hii, licha na yote uliyosema, wewe ni mshindi.
But I want you to know this. Regardless of all they have said, you are still a conqueror. You shall embarrass them.
Utawaaibisha.
Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amen.
Exodus 18 verse 11.
Kutoka 18 mstari wa 11.
The Bible says, now I know that the Lord is greater than all gods.
Sasa najua kwamba Bwana ni mkuu juu ya miungu wote.
For in the thing wherein they dealt proudly, he was above them all.
Katika yale mambo waliodhania kiburi, Bwana alikuwa juu ya wao wote.
Our God is above them.
Mungu wetu yuko juu yao.
He knows their conspiracies.
Anajua njama zao.
He knows their plans.
Anajua mipango yao.
He knows their intents.
Anajua maneno yao.
Before they wake up, he knows what is in their hearts.
Kabla ya kuamka na wajua kilicho ndani ya mioyo yao.
He is the searcher of the intents of the heart.
Ni mtafiti wa nia za moyo.
He knows the hidden thoughts in the minds of men.
Anajua ile ndani ya mioyo za watu.
And because he knows their thoughts, he knows the kind of weapon they have planned to use against your life.
Na kwa sababu anajua mawazo yao, anajua silaha walizozipanga watumie juu yako.
But the Bible says, no weapon formed against you shall prosper.
Lakini maandiko yanasema hakuna silaha iliyopangwa juu yako itafaulu.
If you stand at the gate and take battle at that gate, I assure you they will be humiliated.
Ukisimama langoni na upigane vita na kuhakikisha wataaibishwa.
Because I know that the Lord is greater than all their gods.
Maana najua Bwana ni mkuu juu ya miungu yote.
For in the thing wherein they dealt proudly,
Katika mambo walitenda kwa kiburi, hey,
hey, he is above them all.
yu juu yao wote.
That's why I laugh at those who sit in the councils against me.
Ndio sababu nawachekelea wanaoketi kwenye kamati juu yangu.
I say I laugh at those who sit in councils against me.
Nawachekelea wanaoketi kwenye kamati juu yangu.
Look at somebody and tell them you are a dynamite.
Angalia mtu mwambie wewe ni kombora.
That's why let me advise all these people who are... Hey, Omera, what is happening to my mic? Let me advise all those people who are sitting in councils
Ni washauri wale ambao mnaketi kwenye mabaraza
and you are saying we are going to write laws to govern the church.
eti mwasema mwakwenda kubuni sheria za kudhibiti kanisa.
That is dangerous.
Haya, hiyo ni hatari.
That is very, very dangerous, sir.
Hatari sana bwana.
Go tell them they are touching a live wire.
Waambie kwamba wanakuza waya wa umeme
High voltage.
ambao unapitisha umeme mkali.
Are you hearing me?
Wanasikia?
I said this is dangerous.
Hiyo ni hatari.
You touch the church.
Guza kanisa,
You are touching the eyeball of God.
unaguza mboni ya jicho la Mungu.
You touch the church.
Waguza kanisa,
You are touching the heart of God.
unaguza moyo wa Mungu, na Mungu wako ni mkuu kuliko miungu yenu.
And my God is bigger than your God. My God is above you all that are sitting in parliament to think you can write laws against the church.
Mungu wako ni juu yenu. Mnakaa kwenye mabunge mukifikiri.
You cannot legislate the church.
Sikiliza, hamuwezi kuweka miswada kinyume na kanisa.
Are you listening to me, sir?
Mwanisikia wabunge, hamwezi
You cannot legislate the church.
kuweka miswada kinyume cha kanisa.
This is a kingdom.
Huu ni ufalme,
It is not a democracy.
hii sio demokrasia.
This is the kingdom that has a king.
Hii ni ufalme, ina mfalme,
And that king has his own ways
na huyo mfalme ana njia zake
of dealing with his own people.
ya kukabiliana na watu wake.
You cannot bring the what do you call it?
Demokrasia,
Democratic laws into a kingdom.
hamuwezi kuleta sheria za demokrasia katika ufalme.
Nobody employed me to work.
Hakuna mtu aliniajiri kufanya kazi, hakuna mtu.
Nobody. Are you listening to me?
Unanisikia?
Nobody invited me to an employment.
Kuna mtu alinitumia barua ya mwaliko wa kazi.
When I was encountering God, you were not there.
Nilipokutana na Mungu haukukuwa kwenye huo mkutano.
When he was speaking to me, you were not there.
Alipokuwa akiniongelesha haukukuwepo.
It is him who called me.
Yeye ndiye aliyeniita,
And he qualified me because I was disqualified by man.
alinihitimisha, maana wanadamu waliniondoa.
It is not a PhD that will make me a better preacher.
Sio shahada itanifanya mhubiri sahihi,
But instead, with my very little education,
na kisomo changu kidogo
I am making people who are governors in the nation, members of parliament.
ninatengeneza magavana, mabunge.
Are you listening to me?
Unanisikiliza enyi?
Presidents are coming from the church.
Marais wanatoka kanisa,
And they were raised by that illiterate pastor.
walikuzwa na mchungaji ambaye hakusoma.
The secretaries you have, they were raised by the church.
Masekretari walikuzwa na kanisa.
Are you hearing me?
Wewe unasikia?
Stop harassing the church.
Koma kutesa kanisa.
Hallelujah.
Haleluya!
It is not the kind of house I build that makes me a pastor.
Sio aina ya nyumba nimejenga inanifanya mimi mchungaji.
Let me disqualify your theology.
Wacha nifutilia mbali theolojia yenu.
The church never started in an auditorium or in a big dome. The church began in somebody's house.
Kanisa alikuanzia kwenye ukumbi mkubwa. Kanisa lianzia kwenye nyumba ya mtu.
What is the educational qualification of the Lord Jesus Christ?
Na kuuliza, Yesu alipata shahada ngapi?
What is the educational qualification of Peter?
Petro alikuwa nazo ngapi kutoka chuo gani? Hey.
Which school did John the Baptist go to?
Na waulizeni, Yohana Mbatizaji shule gani alisoma jangwani?
Yet the greatest people in the city, they were going to him, including the governor of that city. He had to call him to come and prophesy.
Na hali watu wenye nguvu pamoja na liwali wa mji alimwendea Yohana aje kumwombea na kumtabiria.
Hear me.
Sikilizeni na msikie vizuri.
The kingdom of God has its own policing system.
Ufalme wa Mungu uko na mbinu zake za kujidhibiti.
The kingdom of God has its own management.
Ufalme wa Mungu una usimamizi wake.
So stop harassing the church.
Wacha kusumbua kanisa.
Stop harassing men that have been anointed and called by God.
Wacha kusumbua watumishi wa Mungu wamepakwa na wameteuliwa na Mungu mwenyewe.
You don't even have the right to judge whether they are walking in whatever way, doing things. Leave them to their employer.
Hamna idhini ya kuwahukumu. Wao wanaenda njia gani? Waachie mwenye aliwaajiri.
Mimi sijakuuliza wewe unaiba, sijakuja kukuambia acha kuiba hapa.
I have not come to ask you stop stealing.
We,
You.
let me give you the last assignment. You will need to know that it doesn't matter.
Wacha,
You close a church, you don't close the church.
nataka uelewe kwamba lifunge kanisa, ukweli kwamba hutalifunga kanisa.
Because the church is not a building.
Maana kanisa si mjengo mnaotaka kuufunga.
Hello?
Halo?
You know, I have had some nations, they are already closing churches.
Nimesikia hapo mataifa yanafunga makanisa.
Because they want to look at how a pastor qualifies.
Wanataka kuangalia hitimu za mchungaji.
You don't have the quality. You don't have the capacity
Ninyi hamna ule uwezo wa kupima, kuzuilia maombi.
to stop even prayer. It is impossible.
Haiwezekani.
Matters spiritual are matters spiritual.
Mambo ya rohoni ni ya rohoni.
You cannot put me in your pocket.
Muwezi kunitia kwenye mifuko yenu.
If you put me in your pocket telling me don't pray, don't fast, don't do this, don't do that, don't do this, don't do that, I will break through. And when I break through, you will be down dead.
Usiniweke mfukoni, usiombe, usifanye nini. Haya, nikiamka utapasuka na utakuwa haupo tena.
When Herod touched James,
Ndio hiyo. Herode alipomguza Yakobo, mtu wa kanisa,
they thought now we can do the rest.
wakaona
We can now get the apostle.
wacha tukamate mtume Petro sasa.
And they got hold of him.
Wakamkamata Petro.
They saw fire.
Walikutana na moto,
Because the church now knew the gate they were dealing with.
na kanisa walijua ni lango lipi wanakabiliana nalo.
When the church realizes the gate they are dealing with,
Kanisa lilipotambua ni lango lipi tunakabiliana nalo,
it doesn't matter who is in authority.
haijalishi ni nani yuko kwenye mamlaka.
I know that the Lord is greater than their gods.
Chenye ninajua huyu Mungu wa kanisa ni mkuu kuliko miungu yao.
Watch those nations that have closed churches.
Yaangalie mataifa yaliyofunga makanisa,
Watch them.
yaangalie,
If they don't repent,
wasipotubu
things will begin to go downhill.
kila kitu kitaanza kudorora.
And we pray for the sake of the church and the people in the land
Na tunaomba kwa ajili ya watu katika nchi,
that evil will not befall our nation.
maovu haitaangukia taifa letu.
We are interceding.
Tunaomba, tunaomba.
We are praying. And whoever wrote those papers to take to parliament, we burn them with fire.
Aliyeandika hayo makaratasi kupeleka bungeni, tunawasha kwa moto.
And as the smoke of those papers go up, so his life is going up in smoke.
Na vile moshi wa hayo makaratasi unaenda juu, hivyo ndivyo maisha yake inaisha kama moshi.
Go and retrieve those papers
Wewe enda urudishe hayo makaratasi,
and run to your pastor and repent.
enda kwa mchungaji wako na utubu.
This is fire.
Huu ni moto.
Sit down.
Ketini.
Gates of hell shall not prevail.
Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa.
The devil has tried for over 2,000 years, but the church is still pushing on, is still moving on.
Shetani amejaribu kwa zaidi miaka 2000, lakini kanisa bado linaenda mbele.
Apostles were killed on the stakes. They were burnt in fire. They were thrown into lions' dens, but the church is still alive.
Wengine walichomwa, wengine walitupwa kwenye matundu ya simba, lakini kanisa bado linaendelea.
And where we are right now, the church is at the brink of a mighty move of
Na mahali tuliko sasa,